Bwana, mmoja kati ya wasanii wa mziki huu hapa wa Bongo Flava, female artist ambaye yuko na mafanikio makubwa kweli kweli, huyu hapa bwana si mwingine bali ni Zuchu. Zuchu bwana ana trend sana sasa hivi huko mitandaoni, tunaona kazi zake zinaenda vizuri, lakini kikubwa zaidi ambacho kimehappen hivi karibuni ni kwamba ule msimu wa tunzo umeanza tena. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba tunaelekea mwishoni mwa mwaka, basi obviously ni kwamba tunzo zimeanza kurudi kama kawaida, na hapa tunataka tuzungumze kuhusiana na tunzo za MTV Music Awards au bwana MTV Base huwaga wana tunzo zao, ambao hii bwana hizi ni moja kati ya tunzo ambazo ziko na heshima kubwa tu hapa duniani katika upande wa ulimwengu wa muziki. Kwa hivyo basi Zuchu na yeye pia amepata nafasi adhimu kabisa kuwa msanii pekee kutoka Afrika Mashariki ambaye ameturepresent katika tunzo hizo za MTV Music Awards. Bwana, hapa kuna page imeandika hivi kwamba Zuchu is the only East African female artist to be nominated at MTV EMA Awards. Umeona bwana eh? Yani EMA hii maana yake ni kwamba Entertainment Music Awards, sawa. Kwa hiyo Zuchu ndiye msanii pekee kutoka Afrika Mashariki, msanii pekee wa kike ambaye ametuwakilisha katika tunzo hizo za MTV Entertainment Music Awards. She was nominated at the Best African Act alongside her fellow African Giants. Yani amekuwa nominated katika kipengele cha Best African Act, yani msanii bora kutoka Afrika akiwa anashindanishwa na wasanii wengine ambao wakubwa kutoka Afrika. Umeona bwana, the African artists who have been nominated for the 2022 MTV Europe Music Awards have all achieved great success in their own rights over the past year. So hapa bwana, katika hii category ni kwamba Zuchu bwana amekuwa nominated alongside Burna Boy kutoka Nigeria, Ayra Starr kutoka Nigeria, Tems kutoka Nigeria, Musa Keys kutoka South Africa, Black Sherif kutoka Ghana. Umeona bwana eh? Lakini pia vile vile hao ndo wasanii ambao wamekuwa nominated alongside bibie Zuhura. Umeona bwana. Kwa hiyo hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya watu wengi sana wawe very excited. Na hapa chini bwana, hapa kuna peji mbalimbali hapa Tanzania nazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari, wakiwa wameandika kwamba Zuchu ndiye msanii pekee wa kike kutoka Afrika Mashariki kuwania tunzo za MTV EMA, yani MTV EMA. Hizi ni za upande wa Europe, ambapo katika kipengele cha msanii bora kutoka Afrika. Umeona bwana eh? Aha. So Zuchu alichaguliwa kuwania tunzo hizo pamoja na wasanii wenzake wakubwa kama vile Burna Boy, Ayra Starr, Tems, Musa Keys na Black Sherif kutoka Ghana. Umeona bwana. So ukiachana hiyo story, story nyingine ambayo ina trend sana kuhusiana na bibi Zuchu bwana ni kuhusiana na changamoto au mbanga ambazo anakutana nazo akiwa studio, akiwa yuko ana record. Kupitia Insta story yake bibi Zuhura ameweka ujumbe ambapo ujumbe huo umeelezea jinsi gani ambavyo struggling zilivyo huko studio. So msanii wa Bongo Flava nchini Zuchu, hapa kuna page wameandika hivyo kwamba msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania Zuchu anataka mashabiki wake waweze kuelewa kwamba kazi ya kuandika nyimbo hasa ukiwa mwenyewe ni ngumu, lakini ina umuhimu mkubwa sana kwake kiakili na kihisia. Umeona bwana eh? Zuchu ameandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Zuchu kupitia IG story yake amesema kwamba mara nyingi huwa ni yeye peke yake na producer tu. Mambo hayo. Bibi Zuhura amesema kwamba mara nyingi huwa ni yeye peke yake na producer, hivyo basi analazimika kufikiria kila kitu mwenyewe kuanzia mwanzo wa nyimbo, maneno hadi kupanga kila kitu kwenye wimbo. Aha. Ukiachilia mbali hilo, pia vile vile Zuchu anatarajia kutumbuiza kwenye pre-party. Okay, ya kuna show yake inakuja. So ya mwenyewe Zuchu ameandika hivi, "Writing my own music is so therapeutic to me but also hard." Yani kwamba issue ya yeye kuandika muziki, kujiandikia mwenyewe nyimbo kwa upande wake huwaga ni kama therapy, lakini pia vile vile inakuwaga ngumu. Umeona eh? Akaendelea hapa kusema kwamba because I don't have any help A lot of times, kwamba kwa sababu uwaga akiwaga studio mara nyingi uwaga ana hata msaada wa mtu kushare naye idea kwa ajili ya kuandika. Kama ushawahi kuangaliaga session za studio akiwa labda Diamond ana record, utaona pale kuna G Nako, kuna wakina Mr Blue, utakuta pale kuna wakina Jux, umeona Stukizi yuko pale kama producer, lakini pia kuna kuwa na watu wengi hata sita, saba, nane mule studio kwa ajili tu ya kushare idea ili ngoma iwe kali. Umeona, lakini kwa upande wake Zuchu bwana, mara nyingi anadai kwamba anakuaga yeye na producer tu. Umeona bwana. Kwa hiyo akaendelea kusema kwamba "I don't have any help. A lot of times it's just me and the producer." Yani mara nyingi huaga ni mimi na producer tu. Akaendelea hapa Zuchu kuelezea hizo hardships ambazo anazopitia, akasema kwamba "So you can imagine doing all the things peke yako." Kwa hiyo sasa unaweza ukaelewa kufanya vitu vyote hivyo peke yako. Kwa hiyo Zuchu amelalamika bwana, swala la uandishi ni moja kati ya vitu ambavyo huaga vinampa wakati mgumu sana, kwa sababu hakuna mtu wa kushare naye idea, huaga anakuwa peke yake. Kwa hiyo nadhani Diamond mwenyewe anakuaga yuko busy, kwa hiyo Zuchu anakuwa yeye na producer wanaandika nyimbo, wana record, wanaweka kila kitu and then producer anaendelea kufanya mastering zingine mpaka inakuja kutoka. Haya, so hapa wadau bwana wamekuja pia kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu amesema kwamba bwana, kwani pesa yako uwaga unatupaga sisi? Kuna mdau hapa amekuja kuuliza kwamba Zuchu kama analalamika swala la kuandika nyimbo, kwani yeye akipataga pesa kupitia hizo nyimbo uwaga anatupa? Haya, mtu mwingine amesema kwamba bwana, msimfananishe na Nandy tafadhali. Huyu uwaga anatuangusha most of the time. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ndio maana unaimba chapati. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba kutokana na kwamba Zuchu baada ya kulalamika kwamba uwaga mara nyingi anakuwaga studio peke yake, kwa hiyo inawaga anapata wakati mgumu sana kutengeneza ngoma. Kuna mtu hapa amekuja kusema kwamba ndio maana unaimbaga chapati. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ndio maana unatukanaga kwenye nyimbo zako kwa sababu unakuwaga peke yako, hakuna wa kukushauri, unampa mpaka mkei. Ameandika hivyo mtu mwingine. Haya, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kaka anataka tuhame nchi. Kuna mtu amekuja amesema kwamba bwana, mwambie mama yako Bi Khadija Kopa ni mtunzi mzuri sana na yeye huwa haandikagi matusi. Mwambie mama yako akuandikie ngoma zako zitakuwa kali. Kwa mtu amekuja kutoa ushauri kwamba kama Zuchu yeye anaona kwamba issue ya uandishi kwake yeye kidogo imeanza kuwa changamoto, ni heri akamwambia mama yake, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba mama mzazi wa Zuchu bwana ni moja kati ya malejendari kwenye upande wa mziki hapa Tanzania. Ni mtu ambaye ameimba kwa muda mrefu sana, si tunakuwa tunamuona anaimba mpaka leo. Kwa hiyo pia ni mtunzi mzuri vile vile. Kwa hiyo ni heri Zuchu akazungumza na mama yake awe anamwandikia nyimbo kama yeye kwake imekuwa kidogo ni changamoto kwa namna moja au nyingine, which ni ushauri mzuri, na bwana mama Khadija Kopa ana uwezo mzuri tu wa kuandika, kwa hiyo kumwandikia mwanaye wala haitokuwa tabu. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.